Ndio maana ukifuatilia wewe angalia, hata watu tunaoombea hapa sala ya toba ni wale tuliowaombea mwaka juzi. Sasa na sisi tunachoka. Kumbe shida watu hawajatengenezwa kwenye fikra. Fikra zao bado zinaishi kizamani. Fikra zao bado hazijapona. Sasa wewe fikiria mwanaume mzima hana sila chakula. Hivi kweli akili ziko sawa kweli? Wa baba, haleluya. Punga mikono wa baba. Usiyepunga sio kwamba tunakushangaa, sio kila anayevaa suruali ni mwanaume. Sasa baba, unavyojiona akili zako zina akili kweli? Unaanzaje unasila chakula nyumbani kweli? Mwanaume unasili, unaenda kulala. Na bahati mbaya unakuta wengine wameona pipa na mfuniko. Yaani baba kichwa ngumu, mama ndio balaa. Sasa baba kizira kama mama nako kanasema unazira, unazira na mimi siri. Yaani mama wewe acha uzezeta. Yaani wewe uteseke na moto, uungue vitunguu vikukumbushia mpaka babu zako waliokufa zamani, umelia machozi, umeteseka na moto, umepika chakula. Kitu halijashiriki kupika, halijashiriki kuungua moto, kuungua mafuta, moshi. Umeletea chakula linazira na wewe unasema nazira. Unaziraje? Mwambie baba, huli leo. Okay. Mimi ngoja nile, ila kwa kuwa wewe umeenda kulala, chakula hakitashuka, na maana mimi najisikia raha kula huku na kuangalia. Kwa hiyo leo napakua naenda kulia huko huko. Ukifika pale chumbani mwambie sogea huko, mimi nataka kula hapa. Ili na chakula kimunukie hapo hapo, usiamekataa kula. Tena hata kama unakula kistaarabu, siku hiyo kula kishamba, tafuna kabisa. Mwa, mwa. Useme yani nyama ya leo iko vizuri. Yani chakula cha leo mwa, mwa. Si ameamua kusira, mkomoe. Hasa na wewe unasira tena, alafu mnakiaza chakula mezani, anakuja paka alikotokea anasema Mungu mwenye neema kubwa na ndogo ndogo, nilikuwa natafuta panya hawapatikani, kumbe kuna chakula watu wamekizira hapa. Anakula. Hasa mmetafuta chakula sio cha kwenu, kumbe cha paka. Na watu wanaosira wako hapa. Usifikiri mahubiri yangu hajawahi kukosea. Mahubiri yangu ni manati ya muwinda ndege. Ukiona muwinda ndege anaachia jiwe, kamuona ndege. Yaani hapa kuna watu nimewaweka kwenye manati. Nimeweka kati kati ya kijiti kile cha manati. Na waangushia jiwe pa, nasema hapo ni mimi, hata juzi nimezira. Pa, hata mwezi uliopita nilizira. Pa, wengine hata leo usiku alipanga kuzira, ila kwa nondo hii anaenda kula. Amen. Haleluya. Kwa sababu wewe unakiziria chakula, hivi ndio kilichokukosea. Nilikuwa nawaambia watu wale wanaofuatilia kwenye YouTube yetu ya Uhai. Nilikuwa nawaambia kwamba wewe mwanaume wa kweli huwa asiri, akikosoa na mke wake anamuita mke wake, njoo hapa. Umekosea 1 2 3, hukuzoa samadi, hukufanya hiki, hujafua zile nguo zile. Hey, nilikuwa busy. Sawa, lakini wakati mwingine uone hey, yameisha. Haya. Wanakumbatiana mwa, haya nenda jikoni, yameisha. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi kweli wewe mwanaume kweli? Yaani kuna wanaume mlioa kwa bahati mbaya, mlipaswa kuishi ubachela mpaka kufa. Maana akili zenu hazina akili. Sasa kwa nini tumewapa watu? Amen. Baba na kumama na kupokea. Pole umekuja. Habari ya kulima. Karibu chakula. Sijui nini. Mama anasema sasa hii nguruwe hii. Mimi niliolewa na binadamu. Sasa hii nguruwe imetoka wapi tena? Mbona mimi sikuolewa na nguruwe mimi? Mume wangu amegeuka saa ngapi amekuwa nguruwe? Mwanaume mzima tu kila kitu. Hivi kweli wewe mwanaume wa kweli kweli? Nyumbani kwako, nyumba umejenga wewe, mke umemuoa wewe, kila kitu cha kwako wewe, alafu vinaanza kukuendesha wewe.
Wengine anasema hapa nyumbani nakimbia kabisa ili nikimbie matatizo. Yaani mwanaume unakimbia nyumba. Eti mke wangu ananisumbua, kwa hiyo bora nikimbie. Mwanaume, kuna watu mnazikosea suruali kabisa kabisa kabisa. Mlitakiwa mwe mnavaa blausi na siketi, kwa sababu yani akili yako yote ya kike kike. Unakimbiaje nyumbani? Unakimbiaje nyumbani mwanaume? Eti hapa nyumbani mimi nikimwona mke wangu kichefuchefu, katafute malimau. Huyu ni mke wako. Unamuonea kichefuchefu wapi? Tafuta malimau, tafuna huyo mkeo muyamalize. Amen. Kuna watu wanasema mimi kesho sitakuja. Najua. Ndio maana wewe nimekuangushia hii tumalizane. Hata usipokuja kesho kidari po kalale nacho. Na mahubiri yangu uzuri wake hayafutiki. Hata kama kichwa chako kibovu yatakaa hapo hapo kwenye kichwa kibovu. Amen. Wanaume mko hapa? Mtaendelea kuzira. Wamama, safari hii haziri mtu. Mume wako akizira nipigie simu. Unipe namba yake nimuulize, tuje tukupeleke Mirembe, kwa sababu akili yako haina akili. Amen. Una zira zira. Wengine tutamalizia kesho. Sisemi kwamba kuna wamama hawaziri, hapana. Najua tuko tumama twingine nato mpaka unajiuliza nilioa kapepo au mdogo wake na shetani. Yaani na kenyewe ukikagusa kidogo tu kamezira wiki zima, wewe ni kunywa Pepsi tu. Sana mkomoa na unamkomoa mwanaume. Unamkomoa mwanaume huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda, unamkomoa. Endelea kumkomoa sasa. Wewe unaona mnanira hapa pana mabinti hawana wanaume, hawana kazi, halafu wewe mkomoe nyumbani, ndio pote utakapoona hao wasio na kazi wanaingia saruni, wanavaa vitenge vya Zaire, wanasema wanatoa wapi? Walipokomolewa, ulipomkomoa kule kwa kuna mahali alikimbilia. Ndio usishangae hivyo vitenge. Usishangae kwa kabinti kamesuka nywele za gharama, ulipomkomoa wewe ndio kakenyewe kakampoza. Endelea kumkomoa mume wako. Unajifanya una hasira. Mimi nikichukia mwezi, sawa. Mume mwenyewe hajaokoka, hana Mungu. Unamsira mwezi, unategemea anaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha uzezeta mama wewe. Haleluya. Hapa na mchungaji wanatukosea. Wewe unafikiri utampata mwanaume asiyekosea duniani? Ndio maana mimi nimwambia binti mmoja, anasema mchungaji niombee. Nikuombee nini? Nipate mwanaume mzuri ambaye atanitunza, hatanikosea, hata nini. Nikasema dada yangu, binti yangu, kama unataka wanaume wa hivyo, na kushauri katafute fomu uchukue masomo ya usista, uwe sista wa Kiroma ukahudumie huko. Lakini kama unataka mwanaume ambaye hana makosa, hao hawajaumbwa bado. Labda subiri second creation, subiri uumbaji wa pili, kama Mungu atakuja kuumba watu wengine. Lakini hawa waliowaumba wanaume hawa walioko hapa, mwangalie mmoja wapo kama unamuona. Hao wote ni majanga. Hao wote ni majanga, ila majanga yao yametofautiana rangi tu. Huyu majanga ya buluu, huyu ya kijani, huyu yenye madoa madoa, huyu mekundu. Lakini wanaume wote wana shida. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa, ujue unaenda kuishi na kiumbe pasua kichwa. Kapambane nacho. Amen. Wewe unaona kuna wamama ameolewa mara tatu. Kaolewa na huyu anaona anamwacha. Anaolewa na huyu, bora ya yule niliyemwacha. Anaolewa na huyu, bora ya wale. Ni wale wale. Maadamu anavaa suruali ni wale wale. Wewe ishi naye tu kwa tekniki.
Kwa sababu sisi wanaume, nawaambiaga siku zote, sisi ni mkate. Kwenye chai ya rangi hatuna ubavu. Shida mnatukosea. Wewe unaishi hapo nyumbani uso wa mbuzi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume una uwezo kamteka akawa zezeta kwako. Mpaka watu wakasema amemshika masikio, sio masikio tu, mwambie mpaka macho na pua. Amen. Hallelujah. Sasa wewe unasema mimi ananikosea, kwa hiyo mimi nazira. Hela unazira unaenda wapi? Hela tu mama tuingine ndo na nazira naenda kwetu. Sasa kama kwenu na kwenyewe mama na yeye kazira ameenda kwao. Yaani kuna kama mkikagusa kidogo tu kamezira. Kamezira. Nakusanya nguo naenda. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unafikiri mama yako amezeeka na baba yako? Baba yako alikuwa amkosei. Komaa na huyo baba, komaa naye. Ulijichagulia mwenyewe. Wakati anakutongoza ulivunja miti, ulichora sifuri chini, ulimaliza kucha zote bila wembe. Leo unasema unakimbia. Unakimbia kwenda wapi? Endelea kung'ata kucha. Akikutukana ng'ata kucha, zikiisha na yeye hasira zimeisha, ingia jikoni mwambie nikupelekee maji ya moto bafuni. Huna pa kwenda. Si unakaa mama nyumbani kisirani kisirani. Yaani wewe ni mtu wa kuzirazira. Baba sikuulize chumvi imezidi. Imezidi. Haya. Kesho baba nauliza, mbona hujapika? Napikaje mimi mkono wangu na chumvi? Mimi si usema nazidisha chumvi, waje wanaojua kupika. Sasa ndio tusikwambie kwamba umekosea, umezidisha chumvi, tuwe tunaogopa. Tushindwe kusema mboga imeungulia, kwani wewe hujaiona? Tushindwe kusema chumvi imezidi. Paka baba anaanza kuzunguka na maneno. Kachumvi ka leo. Kamefanyaje? Kamefanyaje? Hapana tu. Hospitali wanasema tusizidishe sana hospitali. Unamuogopa kumwambia mke wako. Maana kuna wamama yani anaishi pale nyumbani amekaa mkao wa usiniguse. Paka mwanaume anajiuliza, hiyo nimezima. Paka mwanaume anajiuliza, hivi kweli wanaume wote, wanawake wote wako hivyo kweli au ni wa kwangu tu? Baba pambana nao. Hata wenzako wanapambana nao, wanakausha. Haleluya. Kuna wanaume wananyanyaswa na wake zao, ni siri. Huyu aliyebuni plani ya nyumba alisema tujenge mitofali ili tusiwe tunaona ndani, alitusaidia sana. Maana zingekuwa nyumba za vioo, tungekuwa tunapita upenuni unakuta kamama kamemkunja baba, miguu iko juu. Ananing'inia, we niache, niache. Lakini bahati nzuri tunakunjwa humo ndani, ukitoka nje unajikunjua, unapiga mrusi kama vile hamuna shida yoyote, unaimba na nyimbo Bwana yu mwema, kumbe humo ndani umechezea vitasa. Amen. Kuna wamama wa babe usiwaone hivi hapa wako wanasalimia waume za watu. Makeye, makeye. Lakini mume wake anaitika abe mule ndani, anahenyeshwa kweli. Hata nguo za kufua anafungiwa huko bafuni, fua zote. Mimi nitaanika. Kwa nauliza baba yupo? Yuko kuoga. Kumbe amekomaa na magauni ya mtu. Kuna watu wanateseka mno lakini hawawezi kusema. Afanyeje? Maana mke mwenyewe hata mali hakutoa za kutosha. Katoa kagombe kamoja tu utafikiri kanataka kufa kimeta. Kwa hiyo anaogopa akimnyanyasa watamrudishia ving'ombe vyake. Kwa anateseka na nyanyaswa. Kalete yako kama mwanamke kesho mimi nikanyoshe. Nimekuja mzee wa mawe, siangalii sura za watu, siangalii watu wananiangaliaje. Mungu ameniweka rasmi kunyosha watu. Wale ambao hawana mdomo wa kusema mimi niwasemee. Wale ambao wachungaji hawezi kusema mimi nasema. Maana mambo mengine wachungaji hawezi kusema hapa, akisema na mshahara unakatwa. Sasa mimi mnakata nini? Mnanilipa. Mimi mnakata nini? Ukisema huwezi kuwa mchungaji wangu, kwani mimi nimekwambia nimeapply kuwa mchungaji wako?
Mimi nimekuja narusha mawe, Jumatatu naondoka. Hii ndio kazi. Mungu amenipa kazi ambayo lazima niifanye kwa uaminifu.